Mwakitalima, hongereni kwa ushindi.
Naam,
Hongereni kwa ushindi.
asante sana.
Goli tatu, magoli mawili, pointi tatu, hatimaye mmerudi kileleni. Tueleze tu namna ambavyo wewe umeushuhudia mchezo kwa siku ya leo.
Nilikwambia toka mchana kwamba tunashinda goli mbili tu. Angeleta ujeuri tungempiga tatu, lakini mbili zinamtosha. Nimewambia tu wana Simba waendelee kula mtoli, nyama watazikuta chini.
Vipi Kagera, ushindani wao mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu tumeona walikuwa bado tu wanaenda wanaenda wanaenda.
Mpira huu ni wa kawaida. Kwa hiyo sisi tuwaombe tu kwamba watulie, tutamhudumia mgonjwa kutokana na maradhi yake. Kwa hiyo Simba leo wamecheza mpira mzuri, tunashukuru zimepigwa pasi milioni 350. Hata leo wamekubali mzungu kafanya nini. Wamepiga kelele ya mzungu, lakini mzungu leo kafanya chake.
Nafasi nyingi zimetengenezwa lakini mmeshindwa kuzitumia. Vipi kwako, umeonaje?
Taratibu, ligi bado mbichi, kwanza ni asubuhi. Kwa hiyo tusubiriane mechi zijazo. Kila siku Simba inavyozidi kuperform na mambo yanazidi kuwa mazuri.
Mzungu huyu hapa. Mzungu huyu hapa.
Mwache mzungu kafanya yake, mzungu kafanya yake na amepiga goli kama la kombe la dunia.
Unasema?
Kapiga goli kama kombe la dunia.
Nani alifunga lile goli la kombe la dunia?
Yaani yale ni magoli bora. Hilo goli aliwahi, ulikuwa nadhani hujazaliwa, aliwahi kulifunga mtu mmoja anaitwa Roberto Carlos. Magoli kama yale.
Mmerudi kileleni hatimaye.
Kuna mtu alikaa kileleni pale masaa mawili tu mwenyewe karudi. Unajua mtu alikaa pale ni sawa sawa na kondakta amekaa pale kapiga piga honi, alafu dereva akaja akachukua chuma anaondoka.
Shukrani sana.
Asante sana.